Okay. Naam, basi ikiwa ni saa 2:46 kwa saa za Afrika Mashariki, bado tuko na wewe katika Clouds 360 na hivi sasa ni wasaa mwingine tena wa kuweza kuzungumza, kupa fursa wewe mtazamaji ambaye unaweza kufuatilia Clouds 360 kuweza kupata zile fursa za kibiashara, kuweza kuongeza fedha, kuweza kutengeneza uchumi wako ukae vizuri, kwa ndugu jamaa, marafiki na yule yote ambaye anafuatilia Clouds 360. Na sasa ni wasaa wa kuzungumza na mchumi Gabriel Mwang'onda ambaye tayari yuko hapa studio. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu bro.
Asante sana.
Mm.
Tunayo furaha kuwa na wewe. Tunaamini leo tukiondoka hapa tuna mawazo ambayo yanaenda kujaza mifuko yetu fedha.
Naam.
Ya, kwa hiyo utaondoka vizuri sana hapa leo. Karibu sana, na kwa mtazamo tu kwa kuanza mazungumzo yetu tuanze kwa kuangalia hali ya uchumi, especially katika masuala ya kiuchumi kwa masuala ya mazao hapa nchini kibiashara yanaenda vipi kwa mtazamo wako?
Naam. Asante sana.
Yeah.
Bahati nzuri kilimo ndo kinaajiri asilimia takriban 75 ya Tanzania.
Yeah.
Kuna baadhi ya mikoa ambayo ni tunaita Big Four inayolisha Tanzania kama Iringa, Mbeya, Rukwa, Songea.
Mm. Mm. Mm.
Huwa wao kila kaya imefanyika sensa inaonyesha kila kaya wanajihusisha na kilimo moja kwa moja.
Mm. Mm.
Hiyo inamaanisha kwamba kuna baadhi ya mikoa kila nyumba ni wakulima. Kwa hiyo ni inatoa ajira kwa watu wengi sana.
Mm. Okay.
Na kumekuwa na mapinduzi makubwa sana kwenye miaka kama 4 iliyopita kwenye sekta hii ya kilimo, kwa sababu kwa mara ya kwanza vitu vingi sana vimefanyika ambavyo havikuwahi kufanyika huko nyuma.
Mm. Yeah. Mhm.
Tumezoea ukisoma monthly economic review za Central Bank, kwa maana ya Benki Kuu, huwa anatoa mnyambuliko na uchambuzi wa uchumi umefanyeje kwa mwezi uliopita.
Mm. Mm.
Na ukiangalia zamani kulikuwa hakuna mazao ya chakula kama ya biashara. Kwa maana ya mahindi, mchele, maharage yalikuwa hayapo, hata mboga mboga kwa maana ya horticulture yalikuwa hakuna kabisa.
Mm. Yeah.
Zamani tulikuwa tunaona kokoa, korosho, tulikuwa tunaona vitu kama tumbaku na pamba ndo zilikuwa zinaingiza pesa za kigeni kwa wingi sana hapa nchini.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona baada ndani ya hii miaka 4 kwa sasa mahindi yameweza kuchukua nafasi na saizi yanakuwa reported kama ni moja kati ya forex earner, kwa maana ya kwamba yanatuingizia kipato kikubwa sana nchini hapa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Kipato. Yeah.
Utaona hata serikali na yenyewe inafanya biashara kwa maana ya kwamba wamewauzia takriban tani karibia 500,000 DRC.
Mm. Mm.
Juzi waliwauzia tani 600,000 za mahindi watu wa Zambia, na bado kuna watu mmoja mmoja kama sisi tunafanya hizo biashara kwa watu wa Malawi na watu wengine wengine.
Mm.
Kwa hiyo mahindi yamekuwa mkombozi Tanzania na tumetest kidogo sana, lakini imejibu vizuri sana.
Mm. Okay.
Ukienda kwenye mchele ndo usiseme, kwa sababu mchele unaenda Uarabuni, unaenda nchi nyingi sana za Asia ambapo wameupenda mchele wetu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kwenye zile crops tulikuwa tunaziita traditional crops, cash crops za zamani ambazo nilizozitaja kama korosho, pamba na ufuta, lakini sasa tumeingiliwa na mchele na mahindi yanauzwa kwa wingi sana nje ya nchi na yanatuingizia pesa za kigeni nyingi sana.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mahindi. Mm. Okay.
Maana yake ni nini?
Mm.
Watu wameanza kunufaika, hata bei unakuta zimechangamka kidogo na ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali.
Inachangamka vizuri, okay.
Kwa hiyo maendeleo kwenye kilimo yamekuja kwa kasi na si bure, kwa maana imetokea tu ni kwamba tumekuwa na bumper harvest, kwa maana ya tumekuwa tukiweza kujilisha sana sisi, na kumekuwa na kauli mbiu ya kuwalisha wengine kibiashara.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tujilishe, tujitosheleze, lakini tuwalishe wenzetu kibiashara.
Mm. Mhm. Na wengine. Yeah.
Na imesaidia sana kwa sababu kumekuwa na programu ambazo nchi nyingi za SADC hapa hazina. Kwa mfano, tumekuwa na ruzuku kwenye mbolea.
Mm. Mhm.
Mbolea ilikuwa inauzwa kwa mfano takriban let's say 90,000. Serikali inaweza kaweka 30,000 hapo ikaishia kuuzwa 60,000.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sisi tunakuwa na unafuu kidogo wa mbolea, sio sana lakini kidogo ukilinganisha na wenzetu wa kanda hii hapa.
Mengine, yeah. Mm.
Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Watu wanahamasika kwenda kulima kama kawaida, na kumekuwa na Usimamizi mzuri sana kwenye eneo la mbegu.
Mm. Mhm.
Tunatumia mbegu ambazo zina, unajua zamani hapo watu feki walikuwepo wengi sana.
Mm.
Kwa mbegu feki zilikuwa zimetawala sana. Tena hadi kwenye mazao serious kama pamba na wengine. Unakuta mtu anapanda mbegu lakini haioti kwa
Mm.
Mm.
sababu ni feki. Kwa hiyo kumekuwa na teknolojia imekuwa, kuna utambuzi wa ukitaka kujua hii mbegu imekuwa registered na ni nzuri, hilo jambo limefanyika na serikali ilienda mbali kidogo ikaanzisha mashamba yale ya zamani ya Mwalimu Nyerere ya kutengeneza mbegu zake wenyewe na kuzidistribute kwa bei rahisi zaidi.
Mm. Mm. Yeah.
Na tumeshuhudia ununuliwaji wa vifaa kwa maana ya inputs, pembejeo nyingi sana.
Mhm.
Kwa mfano magari ya kuchimba visima yamenunuliwa mengi sana, takriban 100 tumeyaona, ambayo yanasambazwa nchi nzima kwa mara ya kwanza.
Mm. Okay. Mm.
Ukiachana na kipindi cha Nyerere, marais wote hapo katikati hawajafanya hilo jambo hata mmoja.
Mm. Mm.
Kuna jambo lingine wamelifanya miaka hii 4 iliyopita la kuchimba maeneo kwa ajili ya umwagiliaji, yani kwa maana ya kuongeza eneo ambalo linaweza likatumika, linafaa kutumika kwa umwagiliaji.
Mhm. Mm. Mm.
Tumeona hekta zimeongezeka kutoka 200,000 saizi tumeelekea 550,000 hekta ambazo zinafaa kwa umwagiliaji, na kuna mabwawa yameshaanza kutumika na mengine mengi
Yeah. Mm. Yaendelea kutumika.
yanaendelea kutumika. Tumeona kuna watu walikuwa wanashindwa kwa sababu ya kukodi matrekta is very expensive Tanzania.
Okay. Mhm. Mm.
Kwa tumeona serikali ilinunua matrekta mengi sana.
Imewezesha, imesaidia.
Yes, kwa na ime discount prices, kuna watu watachangia kidogo sana
Mm.
Mm.
pa eka like 30,000 tu kwa eka, kitu ambacho hakikuwa hivyo hapo awali.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa na punguzo kubwa sana kwenye namna ya kulima mashamba makubwa kwenye maeneo ambayo yanafaa kwa hivyo vifaa.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi tumepiga hatua sana kwenye eneo la kilimo.
Mm.
Nadhani katika sekta zote Tanzania ukiangalia sekta ya kilimo tumekuwa kwa kasi sana, na ukiangalia hata kwenye eneo la masoko, kwa sababu hapo nilikuwa naongelea eneo la uzalishaji kwa maana ya pembejeo, mbegu bora na maeneo ya umwagiliaji yameongezeka, zote zimeongezeka, kuna ruzuku nyingi sana.
Mm. Okay. Yeah. Mm. Mm.
Sasa watu wameweza kuvuna kwa wingi, wanafanyeje sasa?
Mm.
Ndio maana sasa wakafungua. Zamani ilikuwa ni ukisikia Tanzania inflation ni ndogo, sababu kubwa ilikuwa ni kwamba watu walikuwa hawaruhusiwi kuuza mazao yao freely nje ya nchi.
Yeah.
Yaani
Mm.
Okay.
wewe umelima mahindi, umelima kwa wingi sana, kujilisha wewe unaweza, lakini unataka upate pesa uyauze nje ya nchi kwa bei ya juu ili upate pesa nyingi.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Lakini serikali ilikuwa inaweka restriction, ulikuwa huwezi kuuza nje ya nchi mahindi, hata mchele.
Nje ya nchi ya.
Kwa hiyo kwa sasa imefungua milango.
Mm. Milango.
Kwa masoko, eneo la masoko limekuwa sana.
Mm.
Zamani traditional market ilikuwa ni Kenya tu tunauzia mahindi, lakini sasa hizi tuna flood market
Mm.
Tunatoka nje hapo.
SADC na South Africa wanatuangalia kwa jicho la competition kidogo.
Mm. Mm.
Na si mahindi tu, naongelea horticulture kwa mfano, vitu kama parachichi ni zao ambalo halikuwepo kabisa, tulikuwa hatujawahi ku export miaka michache tu iliyopita, lakini kwa sasa linaongoza, kwa maana kwenye ukicheki kwenye export record zetu za mboga mboga,
Mm.
Mm.
parachichi lilikuwa halimo mle ndani, lakini kwa sasa linaongoza kwa exports.
Kwa sasa hivi linaenda.
Hadi kwa mfano South Africa tumekuwa na ugomvi nao kwa maana ya kwamba walizuia maparachichi yetu
Mm.
Mm.
yasiingie kwenye nchi zao, na waliwahi kumwaga na maparachichi yetu wakatuletea vurugu za hapa na pale, lakini kwa sasa tumeshamaliza hilo swala, kwa watu wako free wanaweza.
Mm. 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 Waka export huko.
Kwa naongelea ufunguaji wa masoko, lakini platform kubwa kabisa ya masoko ilikuwa ni TMX, Tanzania Mercantile Exchange.
Mm. Mm.
Kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam watakuwa wanajua wakipita pale Millennium Tower pale hapo mjini, hiyo njia inaitwa Silicon Valley of Tanzania.
Mm. Mm. Okay.
Ya, utaona kuna bango kama tuko New York linaonyesha prices za goods mbalimbali.
Mm.
Kwa mfano kama kokoa, korosho, pamba, dengu, choroko na vitu kama hivyo.
Mm.
Unakuta bei zinapita kwenye mkanda zinaonyesha leo bei ya mahindi iko hivi, na inakuonyesha eneo labda Manyara bei iko hivi, ukienda Mbeya bei iko hivi, bei ya mchele iko hivi.
Mm. Iko hivi hao.
Vitu ambavyo hatukuwahi kuwa navyo hapo nyuma. Kwa hiyo ni maendeleo fulani makubwa sana.
Mm.
Sasa ile sio tu anakuonyesha bei, ni kwamba zamani kwenye traditional crops kama pamba, ukienda tumbaku, ukienda korosho, kulikuwa kuna mauzo yanafanyika kwa njia ya minada, kwa sababu tunatumia vyama vya ushirika.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa yale mauzo ilikuwa zamani tunatumia box, na box hilo Tenda mimi ninayenunua tunashindana kwa bei kupandisha bei.
Yeah.
Kwa sasa watu walikuwa wanaweza kucollude, yani mimi kama sisi ni wanunuzi tunajuana kwa sababu wanunuzi ni wale wale almost kila siku. Kwa kama tunajuana tunapanga bei, tunafanya tena inakuwa siku moja kabla kwenye boksi, afu linafunguliwa kesho.
Mm. Mm.
Kwa kuna sintofahamu zinatokea nyingi nyingi.
Mm. Zilikuwa zinafanyika hapo ya.
Kwa hiyo watu waliona hilo swala kwamba ni changamoto, na utakuwa unakumbuka kwamba kumewahi kutokea migomo ya wakulima kuweza kuuza mazao yao mara kadhaa, kwamba bana, hizi bei ziko chini sana, hatuwezi kuuza mazao yetu.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta minada ilikuwa inakuwa delayed sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapeleka wiki ijayo, wiki ijayo tena inakuwa vile vile, wanapeleka tena wiki ijayo. Kwa hiyo watu wanachelewa kupata pesa, matokeo yake wanazaa vitu vinaitwa kangomba, kwa maana ya biashara zisizo rasmi za kuuziana mazao.
Mm. Mm.
Lakini baada ya TMX, TMX ni digital platform, uko Marekani, uko China, uko hapa, unaingia kwenye kompyuta yako, una
Yeah. Unafanya biashara popote.
Mm.
bid. Kwa hakuna kucollude ile cartel ya ku minimize prices, hakuna tena.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba umemkomboa mkulima kwenye eneo la masoko completely, kwa sababu tunaamini kwamba internet na teknolojia inaleta uhuru halisi kabisa wa mtu
Mm.
Mm.
ambaye alikuwa hana nguvu yoyote. Yaani ukishampatia simu yenye internet unakuwa ushampatia nguvu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mkulima amekuwa powered kabisa saizi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye inapofanyika minada anaona live kabisa kwenye screen kubwa kabisa, anaona minada inavyoenda.
Nini kinaendelea?
Kwa hiyo saizi hakuna migomo tena ya kuto kutaka kuuza mazao yao kwa sababu ya bei, kwa sababu tayari wanajua what's going on dunia nzima, kwamba saizi
Mm.
Mm.
bwana bei ya korosho imeshuka dunia nzima. Kwa hiyo anavyoona watu wanabid pale ni live televised, wanaona kabisa wenyewe wakulima, huyu anasema 2500, huyu anasema 3000, wengi wameishia 3000, lakini huyu yuko China, huyu yuko India.
Mm. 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 Mm.
Hawa watu wa kweli, kwa sababu zinaonyeshwa na alternative prices kwamba duniani zao hili kwa sasa linauzwa kwa bei hii.
Mm.
Kwa kama zao bei imeshuka, basi itashuka. Lakini tangu ianze kutumika hii platform hakuna tena matatizo na bei zimekuwa nzuri sana.
Mm. Mambo yameenda vizuri.
Kwa hiyo kuanzia kwenye kutoa ruzuku za mbegu, ruzuku za mbolea, vifaa vya kuchimbia visima, mabwawa kujengwa, watu kuweza kuvuna kwa wingi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mazao kwa mfano kama tumbaku, sisi ulikuwa ukilisti Afrika tulikuwa kwenye, ukianza 1, 2, 3 wazalishaji wakubwa mpaka 10 hatupo, tunakuwepo kwenye wengineo.
Yeah.
Lakini kwa sasa sisi ni namba 2. In a span of just 3 years sisi ni number 2 biggest producers wa
Mm. Okay. Yeah.
Mm.
tumbaku.
Mm.
Lakini ukienda kwenye mahindi the same, sisi tulikuwa tupo chini kabisa.
Mm.
Saizi tumemreplace Nigeria. Sisi ni the second biggest producers wa mahindi.
Mm.
Yani sisi tunazalisha mahindi kwa wingi, ni wa pili hapa Afrika.
Okay, sawa.
Yeah.
Sasa baada ya kusema hayo, Gabriel, tumeona umeweka mtiririko mzuri kabisa kuanzia kukua ama kuongezeka kwa kiwango cha uzalishaji wa mazao kwa maana ya mchele, lakini pia mahindi kufanya kibiashara zaidi na mazao mengine kama parachichi.
Naam.
Lakini pia ukawazungumzia swala la TMX ambao ni mauzo kwa njia ya kidigitali, kwamba mtu yuko sehemu yoyote anaweza
Yes.
Mm.
kuona biashara yake inavyoenda. Nini sasa ambacho kinapelekea kupanda na kushuka kwa gharama ya bei za mazao?
Na bei za mazao ni, unajua kwa mfano vyakula tunavyokula sisi vinaliwa dunia nzima.
Mm.
Kuanzia mboga mboga kwa maana parachichi na mboga za majani zingine mpaka mahindi, maharage, mchele na tobacco na vitu vyote hivyo.
Mm. Mm.
Hasa wenzetu kwa masoko yaliyokomaa kama Marekani walianza hizi trading mercantile zamani. Hizi TMX Marekani zilianza long time. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hedging.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa mfano nitakupa mfano, kokoa inalimwa Kilosa na Kyela kule Mbeya.
Mm.
Ile zao kwa miaka kama saizi nadhani tunaingia mwaka wa 7, limekuwa likiuzwa kwa bei ghali sana.
Mm.
Sababu kubwa ni kwamba kuna nchi zinazozalisha kwa wingi sana kokoa kama Ghana na Ivory Coast kule West Africa, wamestopisha kuexport raw, yani wenyewe hawatoi kabisa raw
Mm. Okay.
Ghafi.
kwa sasa.
Mm.
Mm.
Yeah, sasa kinachotokea ni nini? Viwanda vya chocolate na viwanda vya maziwa na vingine vingine vinavyotegemea kokoa haviwezi vika establish viwanda vyao haraka haraka kwenye ile nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado walihamia kwenye masoko ambayo hayakuwa masoko makubwa kwenye zao hilo.
Matokeo yake sisi tulikuwa tunauza kokoa 4,000 by 2018, yes, kwa kilo 4,000 tu kwa kilo moja.
Kwa kilo.
Okay.
Ilipanda mpaka 30,000 na kitu kwa kilo hii moja.
Kwa kilo moja. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ni sababu moja kwamba kuna sehemu labda wamebana, tunafaidika huku.
Yeah. Mm.
Ukienda kwenye kwa mfano mbaazi, kwa mfano mbaazi inaliwa sana na Wahindi, wanaitumia kwa vitu vingi sana, kuanzia kwenye chakula chao wenyewe kama binadamu, mifugo na madawa na vitu vingine vingine vingi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo wananunua kwa wingi sana. Sasa wao wananunua kwa wingi, lakini na wao wanazalisha. Kwa hiyo walikuwa na kota, yani kwamba bana, mbaazi kutoka Tanzania tutakuwa tunataka tu tani labda 100,000 tu, isizidi hapo.
Mm. Yeah.
Lakini kuna mazungumzo yalifanyika kwa maana ya Mheshimiwa Rais alifanya safari za kwenda India, waliongea, ikaondolewa ile.
Mm.
Kwa sasa mbaazi ilikuwa inauzwa shilingi 200 kwa kilo, 200 tu kwa kilo, lakini ikaenda mpaka 1800 mwaka juzi.
Mm. Mhm. Kwa kilo. Mm.
Sasa hivi imeshuka kidogo, lakini ilipanda sana bei kwa sababu Wahindi wengi walikuja kwa wingi sana kuja kununua kwetu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo wanunuzi wakawa wengi kuliko uzalishaji. Kwa sasa tunazalisha kwa wingi sana, yani watu wakaanza sasa wakarudi kuzalisha kwa wingi.
Mm.
Kwa hiyo hizi bei huwa zina factors, kwa maana sababu mbalimbali, lakini nyingi ni demand and supply ile ile, kwamba kuna sehemu labda hawajazalisha kwa wingi, sisi tumezalisha kwa wingi, tunauza.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa mfano mwaka huu tunategemea, tunatarajia mahindi yataendelea kupanda bei siku hadi siku, kwa sababu tunajua kwamba kuna nchi nyingi zimeshindwa kuzalisha mahindi kwa kiwango kinachohitajika.
Mhm. Bei. Okay.
Kwa hiyo kunatarajiwa kuwa na njaa kwenye nchi za SADC kwa mfano na hizi za Central Africa.
Mm.
Kwa maana hiyo kimbilio litakuwa Tanzania peke yake.
Mm.
Kwa hiyo nawasihi hata watu ambao wana mahindi kwa sasa waweze kuyatunza, kwa sababu ndani ya miezi miwili mitatu minne mitano inayokuja, yeah, kwa sababu bei zitapanda sana.
Wayatunze vizuri yao. Mambo yatakuwa vizuri kwao. Mm.
Sasa hizi tunavyoongea tayari imeshafika 800, 900, lakini kuna watu wanauziana 1000 tayari.
Mm. Kwa kilo. Okay.
Yeah, na watu wanaotoka nje ya nchi kama Kenya, Malawi, Zambia, DRC tayari wapo kwa wingi sana hapa nchini wanahitaji mahindi.
Mm.
Kwa hiyo kusiwepo na pupa, bei zitapanda, zitapanda sana.
Okay.
Kwa hiyo nadhani katika mwaka ambao watu watafaidika sana kwa mahindi ni mwaka huu.
Ni mwaka huu.
Naam.
Okay.
Ukiangalia Gabriel, kwenye maelezo yako mifumo ya TMX na umeelezea trend ya biashara ilivyo, kuna kipindi mazao fulani yanakuwa na demand kubwa kama ulivyozungumza kwamba kuna watu ambao watahitaji sana chakula, umezungumzia ukanda wa SADC, Central Africa na kwingineko, lakini kuna mazao ambayo pengine wanakuwa wanasikilizia.
Naam.
Kwa mfano unaweza kuangalia bana leo gold bana iko kiasi fulani, kwa hiyo una reserve ile.
Yeah.
Kuna fursa kama naiona hapo kwenye issue ya maghala. Of course tunao NFRA ambao wenyewe ni wanafanya kitaifa, lakini sasa ukiangalia kuna wakulima ambao pengine anataka alete mzigo Dar es Salaam, lakini anashtukia kwamba akiangalia TMX pale, mbona kama leo mzigo jana ilikuwa juu, ndio maana nimetoa mazao yangu kule mkoani nimeyaleta huku, lakini naona leo bei imeshuka.
Mm.
Anataka asikilizie kidogo, lakini sasa kunakuwa kuna upungufu wa issue za maghala. Naomba tulizungumzie hili kidogo.
Naam, issue ya maghala ni issue nzuri sana kwa maana katika fursa ambazo nadhani sijaziongelea ni ya maghala pia, kwa sababu PJ hapa mjini kuna watu wanajenga nyumba nyingi sana za bei ghali, kwa mfano nyumba za milioni 100 na kitu, 150, anapangisha kwa 500,000 labda kwa mwezi, yeah. Lakini kitu ambacho hawajui wengi ni kwamba ukienda mikoani, mikoa especially inayozalisha mazao kwa wingi, hata mikoa ambayo inazalisha mazao ya kibiashara kama kwa mfano Lindi kwa ajili ya ufuta, mbaazi, dengu na korosho, Mtwara, Songea, demand ya maghala ni kubwa mno.
Na korosho.
Hiyo milioni 150 yako ambayo wewe unapata 500,000 kila mwezi ukijenga Goba sijui wapi wapi huko Dar es Salaam, ukiipeleka ukajenga ghala Lindi, Mtwara, Songea, Mbeya, Rukwa, utapata pesa nyingi sana. Kwa mfano, nitakupa mfano. Ukienda Lindi, ukijenga ghala, kuna mifumo mizuri sana ya ushirika mikoa hii niliyoitaja. Wale watu wanakuwa na wazalishaji wengi sana, kwa sababu kwa mfano kama mwaka jana tu korosho tumetrade korosho ya 1.6 trillion just last year. Ni pesa nyingi sana ukilinganisha na mazao mengine, yani I think it's leading.
Kwa ukisema from 1.6 to 7 trillion Tanzanian shillings, zile korosho ni karibia tani 700,000, 600,000. Ukipiga hesabu vizuri utagundua kwamba kuzihifadhi zile ni changamoto sana. Ukienda kwenye mahindi uliosema NFRA, NFRA kwa mfano inatarajia kukusanya mahindi, kununua mahindi kwa wakulima takriban tani 1,100,000. Sasa ukiangalia infrastructure kwa maana ya miundombinu ya NFRA, kwa maana ya uhifadhi kwa maghala ni mdogo sana.
Mm. Mm. Mm.
Nitakupa mfano last year, kwa maana ya mwaka jana tu kulikuwa na bumper harvest, tulivuna mahindi mengi sana na serikali ilinunua mahindi mengi sana karibia tani 800,000 hivi. Kulikuwa hakuna sehemu ambayo inatosha kuweka yale mahindi. Ili lazimu NFRA kuingia mikataba na watu binafsi wengi mno. Ukienda Songea ile ndio ilikuwa biashara kubwa. Kwa ukiwa na ghala tayari una dili. NFRA wanakuja wanaweka mizigo kwenye ghala lako, unapata pesa nyingi sana.
Mm.
Hiyo ni NFRA na ipo mikoa mingi sana,
Mm.
kuanzia hapa tu Morogoro, ukienda Iringa, ukienda Mbeya, Rukwa, Songea, kote wapo mpaka Shinyanga kule kanda ya Ziwa. Lakini sasa ukiachana na NFRA kwamba wewe ukijenga ghala lako mkoani huwezi ukakosa kazi.
Mm.
Yaani ukijenga kule ni very cheap, kwa sababu maghala mikoani ni cheap sana, ujenzi mikoani ni very very cheap, yani ni
Mm.
Mm.
bei rahisi sana. Lakini pesa unayoipata huwezi ukalinganisha na mtu anayepata kodi ya 500,000 hapa. Ni pesa nyingi sana unapata.
Mm.
Ukienda upande wa kwa mfano Lindi, Mtwara, Songea, ukawa na save vile vyama vya ushirika, kilo inayoingia, kwa sababu unajua, kumbuka ile mifumo ni ya minada. Kwa hiyo mazao yanaweza kaingia wiki hii, ndani ya wiki moja yakatolewa, yani kwa mnunuzi.
Mm. Mm.
Kwa maana yanaingia, tunaambia bwana kuna ghala la Mr.
Kulingana na bei. Mm.
Gabriel lina tani 100,000, bei ni hii. Mtu akibidi akashinda, anapewa wiki moja aweze kutoa
Atoe mzigo.
Anatoa.
mzigo, unaingia mwingine.
Mm.
Mm.
Kila kilo inayoingia na kutoka unachajiwa, unawachaji pesa, inaweza ikawa shilingi 10 au shilingi 15.
Kwa kilo.
It's a lot of money,
Sana sana.
Mm.
ni pesa nyingi mno. Alafu zile pesa analipa yule mnunuzi, kwa hiyo kulipwa ni guaranteed. Kwa hiyo sasa kuna mtu atajenga goba kwa gharama ile ile, atakuwa anasubiri 500,000 yake ile kila mwezi.
Kodi.
Ni hela ndogo sana.
Mm.
Lakini ukijenga maghala kibiashara maeneo hayo ya mikoani, kwanza ni bei rahisi, pili utapata pesa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kama ulivyosema, fursa iliyopo kwenye uhifadhi ni kubwa mno, ni
Mm.
Mm.
kubwa mno.
Yeah.
Tena si tu hivyo, kuna watu wameweza kujenga maghala lakini hawezi kumanage.
Mm.
Kwa hiyo leo unaweza usianze kujenga, unaweza ukaenda kumanage, ukakodi kwa mtu ukalimanage tu, kwamba kwa sababu kuna utaalamu wake, kwa sababu kuna ukizembea kuna kupoteza, kuna kuibiwa na vitu kama hizo.
Mm.
Kwa kama wewe umeamua kujidedicate kwamba bana mimi nitamanage ili ghala, utapata pesa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo opportunities za maghala ni nyingi mno, kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka huko mikoani ni nyingi sana.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Gabriel, hebu tulitazame soko la ndani.
Naam.
Mara nyingi tulikuwa tunazungumza hapa na Sam na Sofia hapa wakati tunapitia magazeti. Watu huwa wanafurahia sana pale ambapo mafuta yakishuka bei. Lakini yakipanda bei watu wananuna, lakini ni fursa kwa watu wengine. Kwamba kwa mfano watu wa mazao wanasema bana mimi mahindi bana, kwa hiyo shilingi 900 800 siwezi kukuuzia bana. Si umeona bana mafuta yamepanda bei. Lakini yakishuka hakuna story. Sijui kama unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Mm.
Kwamba mafuta yameshuka, tunategemea kilo ya mchele basi ipungue bei.
Pungue.
Yeah.
Sijui hili likoje pengine. Yaani tunalizungumzaje hili kwamba sisi tunakuwa tunanuna tu petroli na dizeli zikipanda bei.
Mm.
Lakini zikishuka anafurahia tu ni wa gari tu kwamba sababu gari yangu nawasha nini, naweza
Tuko kimya.
Yeah.
baada ya lita 10 naweka lita 20.
Mm.
Lakini ni kwamba kuna ile trickle effect ambayo inakwenda kuathiri mfumo mzima au mnyororo mzima wa thamani, kwamba tunategemea mafuta yakishuka bei basi msafirishaji na yeye kidogo atatuliza kidogo mzuka kwamba anamsafirishia mzigo wake naye apate unafuu fulani, hatimaye sisi walaji huko na sisi tuweze kupata unafuu. Hili tunalizungumziaje?
Bei huwa zinashuka za usafirishaji. Sema tu kwenye biashara bwana, wanasema mnunuzi ni mjinga tu.
Mm.
Yeah.
Ni kwa Kiswahili ina sound vibaya,
Mm.
Mm.
lakini wanasema kwa Kiingereza nadhani ina polish, inaleta tafsida kidogo kwamba
Okay.
Mm.
aliwi neno kali,
Mm.
Mm.
lakini kimsingi neno ni hilo hilo kwamba mnunuzi mara nyingi ni mjinga, kwa maana hana taarifa juu ya bei na cost, kwa maana ya gharama za mimi.
Mm.
Nikisema mimi nauza simu yangu milioni 4, let's say hizi simu zetu milioni 4, wewe hujui kwa nini mimi nauza milioni 4 hiyo simu.
Mm.
Kwa naweza nikawa nakudanganya tu, nimetengeneza kwa 200,000 nauza milioni 4, lakini nikapiga maneno na nikakuonyesha kwamba kuna hichi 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 hichi, sikutajii gharama kwamba sijui kuweka app hii, sijui kuweka hii ni bei fulani.
Mm. Mm.
Na tuna assume tu kwamba wewe hujui chochote. Kwa mfano, nitakupa mfano mwingine. Twitter ambayo ilikuwa ni exercise,
Mm.
Mm.
ilivyonunuliwa na Elon Musk, alisema ili upate blue tick unalipia, si ndio?
Yeah.
Mm.
Sasa wewe unajua gharama za kutengeneza ile app ya Twitter kwamba kwa nini nilipie $8? Na alianza very psychological, alianza na $22.
Mm. Mm.
Nitakupa ile blue tick, utakuwa verified. Watu wakalalamika, basi kama vipi achane nazo hizo, umeona?
Mm.
Lakini sasa baada ya muda akazipunguza bei. Alivyozipunguza bei watu waka afford, wakasema that's affordable. Lakini kumbuka ilikuwa free, haikuwa unalipia, ilikuwa ni free.
Mm.
Maanake nini? Wewe mnunuzi, mtumiaji, huna taarifa yoyote ya msingi sana ya kutaka kujua sana gharama za mimi kufanya product yangu, niipe thamani kiasi gani au niipe thamani kiasi kipi.
Mm.
Kwa mfano, kitu kingine nikwambie, motivational speakers, kuna watu wanaongelea biashara,
Mm.
Yeah.
kumotivate watu wengine. Mtu mwingine anakuchaji kwa saa, pesa nyingi sana. Ukienda nje kama Marekani, Uingereza, huko wenzetu walioendelea, anaweza akakuchaji hadi dola 100,000 kwa lisali moja.
Kwa sawa.
Same applied, ni nyinyi ni kiwanda cha mziki hapa, mtakuwa mnajua wasanii, kuna A-list, kuna nini na nini, lakini it's more of a psychological.
Mm.
Hujui hata kwamba ametumia gharama gani huyu jamaa kunichaji 100,000 kwa muda fulani na nini. Ndivyo ilivyo hata kwenye mazao. Kwa hiyo mtu anajua, anachukua, ana take advantage ya wewe kuto kujua kinachoendelea. Kwa pale ambapo anataka kujustify, kuelezea kwa nini mahindi yangu ni expensive, atakwambia, anaweza akaweka element ya mafuta pale, lakini ni moja tu, moja tu.
Mm.
Lakini hayo hayo mahindi gharama ukiangalia na miaka ya nyuma, si ajabu gharama za uzalishaji ni zile zile.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kabisa akawa anafanya kitu kinaitwa hedging. Ipo Ulaya, sio hapa Tanzania tu, ipo hata Ulaya.
Mm.
Kwa hiyo hakupi sababu. Yaani wewe utaambia tu, mbona lakini mafuta yamepungua, lakini ana sababu zake zingine ambazo zinaweza kuwa za msingi au zisizo za msingi.
Mm.
Lakini cha msingi ni kwamba yeye anataka aongeze pesa inayoingia kwake.
Mm. Ongeza faida.
Kwa hiyo kupungua kwa bei ya mafuta inawezekana kabisa kwambia mimi hainihusu. Kwa hiyo yeye ni kama anaenda na trend tu inayoenda. Kwa mfano kama saizi tu, saizi bei ni 800, anaenda. Kwa hiyo hata kama alikuwa anauza 700 na anapata faida, kama amesikia taarifa kwamba bwana bei saizi ni 800, anaenda.
Mm.
Kwa hiyo ni sawa na zile taarifa za kwenye masoko ya hisa.
Mm.
Nadhani Sofia Kesi anajua, alikuwa anataja kila siku.
Mm. Mm-hmm.
Zile bei zile ni taarifa tu.
Yeah.
Taarifa tu zinakuja bana leo benki fulani share zake zimeshuka.
Mm. Mm.
Lakini ni taarifa tu, sio kwamba eti kuna gharama fulani si zimefanyaje.
Mm.
No, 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 no.
Mm.
Yeah.
Kwa soko lolote lile liko very sensitive, kwa maana ya masoko yanapokea taarifa kwa makini sana.
Mm.
Ndio maana ukisikia kwamba Donald Trump kaachana na Elon Musk au kagombana na Elon Musk, unakuta share zimepungua bei ghafla tu,
Mm.
Yeah.
zimekuwa chini sana, anapata hasara kubwa mno. Lakini ni taarifa tu, haziendani na gharama, si kwamba cost
Mm.
Mm.
Zilivyo.
yake si kiasi gani na nini.
Mm.
Kwa taarifa ni zinakuwa ni sensitive sana kwenye biashara.
Mm.
Huku tunaathiriana kidogo dogo sana, lakini kwa wenzetu ukisikia nchi fulani imepigwa bomu, unakuta kuna shares zimejibu, au Trump kaongeza tarifu za China, kuna soko la hisa fulani linavurugika kabisa.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Na wengine wanasema kabisa maybe hizi taarifa huwa zinatengenezwa kwamba huyu mtu akiongea neno fulani ataharibu soko, shares zitashuka, baada ya muda atarudisha.
Mm.
Kwa sisi zikishuka tunanunua, atarudisha kwenye hali ya awali,
Mm.
Mhm.
shares zitapanda, tutauza, Tutapata faida kubwa. Kwa kuna inside trading. Lakini ninachotaka kusisitiza hapa ni kwamba taarifa zina affect, kwa maana zina athiri bei kwa kiasi kikubwa sana.
Kikubwa. Okay.
Kwa taarifa either iwe nzuri au mbaya, lakini ni trends tu.
Inaleta athari. Okay.
Sawa sawa. Sofia, samahani kidogo.
Okay.
Gabriel, kuna kwenye economics kuna kitu kinaitwa price floor na price ceiling.
Naam. Selling, yes.
Kwamba bei isishuke hapa lakini isipande zaidi ya hapa.
Mm.
Nilikuwa naongelea tu kwa walaji wa ndani kwamba tunapata sifa kubwa sana na program zilizopo za wizara ni kuilisha dunia au kuilisha Afrika, kuilisha dunia.
Yes. Yes.
Yeah.
Lakini sioni kama kutakuwa kuna mantiki tunailisha dunia lakini sisi bei zetu za mazao ndani zinatuumiza. Hakuna namna ambayo pengine kama najaribu tu kufikiria kwamba tunapewa kwamba bei elekezi ya mahindi maybe ni shilingi 500 kwa kilo mahindi ghafi, na kuna kipindi sasa kunakuwa kuna overflow, supply in overflow, yani kwamba sasa hata huko nje kwenye DRC wapi sasa mzigo umekuwa mwingi sana, na pale ndani Tanzania penyewe sisi walaji unaona kama kuna mtu ana struggle kupata kilo ya unga na familia yake.
Yeah.
Huoni kwamba kuna namna ambayo pengine kuwa kuna flexibility katika hizo price floor na price ceiling, kwamba sawa tumeweka bei elekezi ni shilingi 600, lakini for the current situation mzigo ni mwingi sana, hebu kidogo tuwe flexible, tuishushe mpaka kiasi fulani, mradi tu isifike kwenye floor. Ili tunalizungumziaje?
Okay. Yeah. Ni jambo zuri na sio kwamba liko considered sana. Sasa sisi tumetoka kwenye uchumi wa ujamaa huko nyuma, na haya mambo anayozungumza PJ yalikuwa akifanyika strict kabisa kwamba bei itakuwa 500 kwa kilo na inaenda hivyo.
Yeah.
Hilo swala limebaki kwenye vitu ambavyo ni sensitive sana kwa uchumi, kwa maana ya kwamba ukiviacha kuna watu ni notorious watavichezea, wanaweza wakakwamisha uendeshaji wa nchi.
Mm.
Kwa mfano, kwenye mafuta lazima ufanye hicho kitu. Kwenye mafuta ya kutumika kwenye magari na mitambo, diesel, petrol na mafuta kama hayo. Ndio maana kila mwezi kuna bei elekezi lazima itoke pale kwamba do not sell above this, this is a selling price, kwamba na usizidi hapa, lazima iwe kama mnashindana shindaneni kwenda chini, si usizidi bei fulani.
Nitoke. Yeah. Mm.
Kwenye mafuta it works very well kwa sababu ukiacha, unakumbuka kipindi cha JK kulikuwa na changamoto hiyo. Zamani kulikuwa hakuna control nani analeta mafuta, ilikuwa ni Sofia Kesi akitaka ana pesa anaingiza mafuta anauza kwa bei anayotaka yeye. Kwa hiyo ikawa competition tu baina ya watu. Kwa hiyo wanaweza kawa waingizaji mafuta wakacollude wakapandisha bei au waka create artificial shortage ya supply kwamba bana hatuuzi, tunaficha bei zinapanda, wanaingiza mafuta wanapiga pesa kirahisi tu hivyo.
Tufiche haya mafuta.
Ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni sabotage ya uchumi kwa sababu oxygen ya uchumi ni energy.
Yeah.
Sasa one of the biggest energy inayotumika kwenye uchumi ni mafuta, kwa lazima intervention ya serikali iwepo kwa 100% pale. Ndio maana unakuta wanaweka bei inakuwa fixed. Sasa kwenye swala la nyeti la chakula, serikali haikukaa kimya, kwa maana ndio maana walitengeneza National Food Reserve Authority Agency, kwa maana ya kuwepo na control kwenye bei, zisishuke chini sana wala zisipande juu sana.
Yeah.
Inafanyikaje hiyo? Okay, una watu wawili, una mkulima mzalishaji, una mlaji PJ, hana shamba ila anahitaji kula ugali. Unataka kumlinda PJ asiuziwe unga kwa bei ambayo haipo, na unataka vile vile mkulima awe na tija kwenye uzalishaji wake, yaani usimuonee, asidondoke, aweze kupata pesa ya kuweza kuzalisha msimu ujao, asije akala hadi mbegu zake.
Ya juu. Asidondoke.
Wewe PJ hautapata hicho chakula. Kwa hiyo ilianzishwa hiyo agency ili iweze kucontrol hiyo kitu. Moja kati ya sababu ya uanzishwaji wa NFRA ilikuwa ni kucontrol price kama unachosema wewe hapo. Kwa kinachofanyika sasa ni kwamba NFRA inatakiwa ingie sokoni kununua mahindi na mchele na mtama, just in case kuna bei ziko chini sana.
Mhm.
Kwa mfano sisi tunafanya biashara, mimi na trade, naenda kununua mahindi. Mimi nataka ninunue mahindi kwa bei ya chini ili nije kuuza kwa bei ya juu nipate faida, si ndio?
Yeah.
Kwa mimi ni kama naenda kumuonea mkulima. Kwa pale ndo inakuja sasa NFRA inasema, Gabriel unanunua mahindi shilingi 500, mimi nitanunua 700. Hainikatazi, haisemi bwana usinunue, ah ah ah.
Mm.
Yenyewe inaenda, mimi nanunua 500, yenyewe itasema mimi nanunua kwa 750.
Saba.
Kwa mkulima anachagua, ah, okay, huyu Gabriel mchuuzi ananionea, nitaenda kununua kwa NFRA.
Mm. NFRA.
Automatically unakuwa umeni eliminate mimi, umemnufaisha mkulima.
Mhm.
Kulima.
Kwa NFRA inavyokuja hivyo inamuokoa mkulima, inanunua kwa bei ya juu sana tu.
Mm.
Alafu sasa hali inakuwa ina, kwa sababu wao wana study kwamba mkulima kwenye eka moja anatumia pesa kiasi fulani kuzalisha.
Mm.
Kwa gharama wanajua ya mkulima kwamba kwenye eka moja mkulima anazalisha kwa kutumia gharama hii.
Mm.
Akiuza kwa 700 anakuwa amepata faida ya 300, inamtosha.
Mm.
Ni science, sio kwamba wanakuja tu na hizo bei kwamba zinakuja tu, no.
Mm. Yeah.
Kwa kuna hesabu zinafanyika. Kwa sababu mkulima zinamtosha, basi tutampa hiyo 750, kwa sababu Gabi akinunua kwa 500 atakuwa amemnyonya sana. Kwa sisi tunanunua 700. Lakini vile vile hapo atakuwa amemlinda mkulima. Anamlindaje mlaji? Mr. Paul anamlinda vipi?
Mm.
Sasa mimi ninavyoenda kutrade sokoni, let's say nimeleta mahindi yangu, nimepeleka soko la Temeke au Tandale au soko lolote ambalo linajulikanika.
Mm.
Ninavyoenda pale nataka niuze kwa bei ghali ili nipate faida kubwa, sio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna tabia fulani kama nilivyosema, taarifa zikiendelea kusambaa kuhusu kuongezeka kwa bei, bei huwa zinaongezeka tu, huwa zinaongezeka tu.
Mm.
Sasa unakuta bei zikiongezeka sana, wananchi wanaanza kulia kama Kenya wanavyoliaga sana, bei imepanda, imepanda, imepanda.
Mm.
Kama nilivyokuwa nasema, unamlindaje sasa huyu mtu?
Mm. Mm.
Ndipo hapo NFRA inatakiwa itoke kwenye uhifadhi wake ule, iingize.
Mhm.
Sasa kuna maeneo huwa yanakuwa notorious, yani kuna maeneo huwa hawazalishi sana chakula, yani kama labda Dodoma au wapi, sehemu kame kame, unakuta sehemu ambako hawazalishi chakula ndo bei huwa zinapanda sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo serikali huwa ina check zile price kila siku zinajulikanika. Kwa yale maeneo ambayo bei ziko juu, NFRA inapeleka mahindi yake au mchele au mtama inapeleka kwa bei ya chini. Kwa mfano kama sokoni watu wanauziwa mahindi 800 au 900, NFRA inaenda pale nakwambia 500 500 ili ya kukomboe mlaji.
Mm. Mm.
Kwa hiyo NFRA ipo pale sio kwenda kufanya kama kipolisi kuforce watu au kuwashurutisha watu, no. Inaenda ki scientific kabisa kusmoothen ile price. Kwa mwenyewe utaona hapa tutauza, hatutauza.
Mm. Utadoda huu mzigo.
Kwa mnashusha, mnaenda kwenye bei ambayo ina.
Mm.
Kwa NFRA kazi yake namba moja kubwa sana ni kuregulate price za mazao kisayansi hivyo namna hiyo, sio tu kwa kutamka kutoa kwamba bei ceiling price ni hii,
Mm. Mm. Mm.
Niwe hiyo.
price floor ni hii, kwa hiyo muuze hapa. Watu hawatakusikiliza, unajua hawatakusikiliza kwa sababu
Mm. Mm.
Yeah.
wanaweza ka create artificial shortage ya supply, wakapiga bei za juu wakauza.
Mm.
Kwa hiyo inavyoingia NFRA yenyewe ina smoothen hizo prices, inamlinda mkulima,
Na regulate.
Yeah.
inaenda inamlinda mlaji, hivyo hivyo.
Mm.
Kwa tunaenda hivyo hivyo.
Okay.
Mm.
Yeah, na inaweza kwa sababu haiwagi nchi nzima. Mara nyingi unakuta kuna sehemu moja kuna sehemu kuna njaa bwana,
Mm.
Mm.
mahindi kilo moja tu buku 2.
Kwa hiyo naenda kulainisha pale.
Mm.
Inaenda na lainisha pale. Kuna wakulima sehemu fulani bwana wanauza bei chini sana mahindi yao, inaenda
Safi sana.
Mm.
pale na kodisha maghala inanunua.
Inaweka sawa.
Kwa hiyo wewe utapanda mwenyewe pale, kwa sababu ukikosa wewe mfanyabiashara una wateja hadi wa nje ya nchi ambao wanauza bei, wananunua bei nzuri.
Safi sana. Mm. Mm.
Kwa hiyo hautaruhusu kwamba mwaka ukupite, kwa sababu ubaya wa mazao ni kwamba yako kwenye misimu.
Mm.
Ukichelewa msimu imekupita, huna pesa.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo utapambana nayo ufikie bei ya NFRA uweze kuuza nje ya nchi.
Mm. Sawa sawa.
Okay, tukizungumza kwenye hilo la misimu, hebu tuangalie ni misimu gani ambayo inafanya vizuri zaidi na ni kwa mazao yapi, ili yule mkulima au mfanyabiashara anayetaka kuingia ajue kabisa kipindi hiki mazao haya yanafanya vizuri na haya yanafanya vibaya.
Naam, kwanza kwa mkulima wanajua, wakulima wenyewe wanajua misimu.
Mm. Yeah. Kuna mkulima mgeni sasa.
Yeah. Wakulima wanajua. Kwa mfano mazao yako aina mbili.
Mhm.
Kuna mazao ambayo yanachukua muda mrefu sana kuweza kuanza kuyavuna.
Mm. Mm.
Kwa mfano mazao yenye athiri ya miti miti kama korosho, maparachichi na mengine mengine.
Mm.
Unakuta ndani ya miaka 4, 5, 3 ndo unaanza kupata Matunda yake, lakini kuna mazao ambayo ndani ya miezi mitatu minne ushavuna.
Matunda ya. Mm.
Kwa mfano kama ufuta ni mazao ambayo mimi nilikuwa na shauri PJ kwamba vijana wengi, naomba nitoe ushauri kwa vijana kidogo.
Mm.
Mm.
Vijana wengi wapo mjini, wanakimbilia sana mjini, baada ya kumaliza vyuo wanabaki mijini,
Mm.
Mm.
wanapambana.
Mm.
Wengine wakikosa kosa kuajiliwa, wameanzisha maduka ya nguo au simu nini nini, wanafanya biashara, lakini
Mm.
Mm.
wengi utakuta wanalalamika sana sana sana.
Mm.
Lakini ukiangalia mitaji yao ile, wangekuwa wamerudi kwenye maeneo yao ya uzalishaji, kwa maana ya vijijini huko, mimi nadhani wangekuwa na pesa nyingi sana, kwa sababu kwenye mazao ni sehemu pekee ambayo tatizo ni wewe unayezalisha,
Mm.
Mm.
sio soko.
Ndio.
Mazao mengi sana, tatizo ni wewe unayezalisha, sio soko.
Mm. Sio soko.
Soko lipo.
Mm.
Kwa mfano, nitakupa mfano.
Mm.
Mimi tuseme nimejikita labda Songea. Songea inanipa mazao yote.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nakupa kalenda uliokuwa unaisema wewe.
Mm.
Kuanzia mwezi wa tatu, naanzia mwezi wa tatu, cycle utakuja kugundua kwamba lazima nijipe likizo.
Mm. Okay. Sawa.
Kuanzia mwezi wa tatu uzalishaji wa ufuta unaanza.
Mm.
Na mwezi wa tatu kunakuwa na window ndogo ya NFRA kununua mahindi kama hawakununua sana mwaka uliopita.
Msimu uliopita.
Mm.
Mm.
Unanipata hapo?
Mhm.
Nakuelewa.
Kwa hiyo ukiwa uko Songea, natoa mfano tu.
Mm.
Ukiwa Songea, na ni mfano kama ni halisia, ni mfano halisia, sio mambo hayawani
Yeah.
Mm.
Mm.
yakinifu, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa Songea kuanzia mwezi wa tatu unaweza ukauza mahindi NFRA.
Mm.
Mwezi wa nne unauza mahindi NFRA. Mwezi wa tano unachanganyikiwa sasa, kwa sababu kuna mazao mengi sana yanakuwa tayari yashaiva.
Mm. Mm.
Kuanzia maharage yana demand kubwa sana, maharage ndani ya nchi mpaka nje ya nchi.
Mhm. Mm.
Mashule, watu wengi wengi wanapenda sana maharage. Kwa hiyo ni biashara nzuri sana. Mwezi huo huo wa nne na wa tano tayari unakuwa unaanza kuuza ufuta.
Mm. Mm.
Yanakuja mazao, yani huo mwezi ni mazao mengi sana yanaanza kuwa traded.
Okay.
Mwezi huo huo wa tano baadhi ya mahindi yanakuwa yameshaanza kuvunwa kwa kuhifadhi, japo yanakuwa na unyevu mwingi na mabichi mabichi, lakini kwa watu ambao wanajua kuna namna ya kuongea na wakulima, unahifadhi kidogo, mambo yanakuwa mazuri baadaye.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mwezi huo huo tumbaku inakuwa inaanza.
Mm.
Mwezi huo huo kunakuwa na kahawa Mbinga, kutrade kahawa kunaanza.
Mm.
Hizi zote ni biashara ambazo vijana wanaweza kufanya kwa uzuri kabisa.
Mm. Yeah.
Sasa mahindi rasmi kabisa yanaanza mwezi wa saba.
Mm.
Mwezi huo huo wa sita unakuta ufuta ndo unaishiria, yaani unakuwa umepamba moto sana.
Mm.
Unaenda mwezi wa saba, wa nane mahindi yanaendelea na ufuta na mazao almost yote yanaendelea kuwa traded.
Mm.
Wa tisa ukienda kule Tunduru unakuta korosho zimepamba moto tayari kwa ukubwa sana.
Yeah. Mhm.
Mwezi wa tisa. Zikishaanza mwezi wa tisa mwishoni, wa kumi wana trade.
Mm.
Tumbaku sasa hapo na yenyewe inakuja na kahawa inakuwa iko juu sana kahawa. Kuna Mbinga kule kuna Arabica inakuwa traded very expensive na very profitable crop.
Mm. Yeah.
Inaenda mpaka Disemba inaishilia hapo, zinaishia ishia.
Okay. Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba unaweza kupumzika kama wewe kweli unataka kutrade mazao, yani kufanya biashara ya mazao.
Mm.
Muda wako wa kupumzika unaweza kaa ni January na February tu kwenye mwaka mzima.
Two. Yeah.
Kwa hata kama unasema sijaajiriwa, unaweza ukasema mimi nitajikita kwenye mazao, sio aina moja ya zao, kadhaa tofauti tofauti.
Mm. Tofauti tofauti yani. Yeah.
Unaweza ukawa busy kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa 12, very busy, na you'll be making serious money.
Mm. Mm. Mm.
Achana na kwamba unaweka duka nguo, unasubiri kudra za Mwenyezi Mungu
Mm.
Mm.
aje Sofia Kesi apendezewe sio na gauni fulani sio na kitu gani.
Mm.
No, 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 no.
Mm.
Yaani wateja ni wapo red made, ni wewe tu uwezo wako.
Yeah. Kuamua.
Mm.
Ambapo sasa financing mechanism, kwa sababu mtu mwingine hapo kijana anaweza akasema mitaji vipi mzee, unasema tu hizo fursa tunazijua au
Mm.
Mm.
tushasikia, hatuna mitaji.
Mm.
Lakini sehemu rahisi ya kupata pesa ni kufanya kazi kwenye mazao. Kwa mimi nachowasihi vijana waanze kwa kidogo tu, kidogo kidogo, sio kwa ukubwa mkubwa sana, no, just kidogo, kwa Sababu kwa kidogo unaweza kujua wapi kuna tatizo, wapi kuna changamoto gani, ili uweze ukakabu.
Mazao. Waingie huko sasa. Mm. Mm. Mm.
Benki zina appetite sana. Kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia vijana ni kwamba
Mm. Mm.
unaweza ukawa mjini hapa ukaenda benki fulani mjini ambayo labda iko nchi nzima na matawi mengi sana.
Mm. Mm.
Mm.
Ukienda tawi lao labda la Mlimani City, ukaongelea product ya kilimo, yule manager na watu wafanyakazi wa ile benki Mlimani City hawawezi kukuelewa kabisa hilo hayo masuala yako ya kilimo.
Mm.
Kwa mfano tuseme unataka ujenge ghala, unaambia kabisa bwana, mimi nina mkataba na NFRA au nimestudy trend ya watu kushindwa kuhifadhi mazao, mi naona kabisa kuna kampuni fulani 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 wataniwekea mazao kwenye ghala langu.
Mm.
Hawa watu wa mjini huko hawakuelewi hilo swala. Lakini ukienda Songea kwenye matawi ya benki hiyo hiyo, ukiongea hicho swala, wao ndo wanaanza kukuchesi
Mm. Okay.
Mm.
wewe.
Wanakuelewa.
Yaani wanaanza kukufukuzia, bwana auji mbona? Kwa sababu hiyo nimeongea ni moja tu, lakini kwenye hizo biashara kuna eneo lingine la usafirishaji
Mm.
Mm.
kubwa mno, kubwa sana.
Mm.
Yaani ninavyoongelea kwa mfano tani 600,000, nadhani unaweza kaelewa ni magari mangapi yanahitajika.
Mm.
Mm.
Nikiongelea mazao yote kuanzia kahawa, ufuta, soybeans, kuna hizo zote zipo mikoa hiyo niloitaja.
Mm.
Zinahitajika kusafirishwa kutoka kwa mkulima kuja kwenye ghala la mfanyabiashara. Mfanyabiashara naye anataka apeleke soko la Kariakoo, Temeke, Mbagala au Tandale Uzuri kule, unajua. Kwa hiyo usafirishaji na wenyewe ni eneo kubwa sana, yani linachukua
Mm.
Mm.
pesa nyingi mno.
Fursa kubwa.
Mm.
Kuna eneo lingine la vifungashio, hivi viroba mnavyoviona nyinyi.
Mm.
Mtu anakuwa na gari 20, anahitaji viroba aweze kupack mahindi yake, choroko yake, dengu
Mm.
Yeah.
yake, ufuta wake, nini, aweze kusafirisha. Hizo zote ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo wewe baada ya kukaa dukani unasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, mteja fulani sijui aje, sijui afanyeje.
Mm.
Kule watu wanatafuta hivyo vitu. Yaani mteja ndo anatafuta
Mm.
Mm.
kwamba huku mbona watu hamna hivi, hamna magari, hamna vifungashio, hamna nini, hamna, unajua nahitaji mahindi, watu hawapo kuuza.
Mm.
Kwa hiyo unakuta
Mm.
msimu kama ulivyoniuliza, msimu unaanza mwezi wa 3, unakuwa uko busy na mazao yote yanaanzia mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 mpaka wa 11.
Yeah, kwenye kalenda hiyo. Mm.
Ukiamua usichukue likizo wa 12 unaweza
Mm.
Wewe tu na nafsi yako.
ukatrade. Yeah, kwa sababu kwa mfano kama korosho zinaendaga zinaishia mpaka mwezi wa kwanza
Mm.
Alright.
ndo zinamaliza, ndo ina uoga ndo msumari wa mwisho. Sisi wakulima tunasema msumari wa mwisho ni korosho ambayo
Msumari wa mwisho.
Mm.
huwa inatema vizuri sana kimsingi, lakini
Okay.
Mm.
Mungu mkubwa sana, unajua yamejipanga vizuri sana. Na hapo sijaongelea kanda ya kati huku kwenye tumbaku kwenyewe Tabora, sijaongelea Simiyu kwenye pamba.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mm.
Utachanganyikiwa mwenyewe kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa hii hapa labda pamba ina bei nzuri.
Mambo ni mengi. Mm.
Kwa msimu huo unaweza kusema mimi naachana na huku Songea, ngoja niende Simiyu nika trade pamba.
Mm.
Pamba wa hii nenda, ngoja niachane na hii niende Songea, I mean labda Rukwa nika trade mpunga labda, umeona.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wewe kama mmoja hujaajiri mtu, you'll be crazy kwa sababu there's too much opportunity kwenye mazao.
Okay.
Mm.
Too much opportunities.
Okay, Gabriel, umezungumza vingi kwa uzuri sana, lakini kumekuwa na kilio kikubwa kuhusu masoko, masoko, masoko. Mtu akamwambia mimi nimelima lakini bwana masoko yamenisumbua na vitu kama hivyo. Ukizungumzia masoko, lakini pia utusaidie kutuambia kuhusiana pia na ukuaji wa teknolojia unasaidia vipi kuipa thamani biashara ya kilimo ama mazao pamoja na kusaidia kutanua sasa hayo masoko yenyewe.
Yeah. Masoko of course ni kilio kikubwa.
Yeah.
Nakumbuka Clouds kulikuwa na campaign kipindi cha Marehemu Ruge kwamba unaanzia sokoni, right?
Mm.
Yeah, anzia sokoni.
Yeah. That was a very good campaign.
Mm.
Lakini kwenye mazao ni chaguo lako.
Mm.
Chaguo lako.
Lako.
Kuna mazao yashatengenezewa mifumo completely. Yani huwezi ukalalamika masoko.
Mm.
Kwa mfano ukasema mimi naenda kulima ufuta.
Okay.
There is no way unaweza kusema eti nalalamikia masoko kwa sababu masoko yake ni ready made.
Au mbaazi.
Yani ni mifumo ya stakabadhi ghalani
Mm.
Mm.
ambayo iko wazi. Yani ni tani yako ya uzalishaji. Yani nguvu yako ya uzalishaji ndio iwe changamoto.
Mm.
Yani kipengele uje nacho wewe kwenye kuzalisha.
Okay.
Lakini sio kwamba masoko hakuna.
Mm. Mm.
Mazao kama mbaazi, ufuta, choroko, korosho, tumbaku, Kokoa, pamba, mention them.
Mm.
Yako mengi. Mahindi ndo useme, kwa sababu mahindi serikali inanunua kwa wingi sana, yaani wewe ndo ushindwe, na inanunua kwa bei nzuri.
Mm. Mm.
Mchele the same, labda mchele kidogo. Lakini sasa kwa nini watu wanalalamika masoko kwenye kilimo? Watu
Mm.
Mm.
wanalalamika masoko kwenye kilimo kwa sababu huwa wanachagua mazao ambayo of course vijana huwa wanapeana peana taarifa, mazao ambayo ni sensitive sana.
Yeah. Mm.
Mazao kwa mfano ya mboga mboga, nikiongelea matunda, matikiti, vitunguu na vitu kama nyanya na vitu kama hizo, vinahitajika, vina demand na vina pesa nyingi sana, lakini ni mazao very sensitive kwenye sokoni, kwa sababu mengi ya hayo masoko yake ni local.
Mm. Mm. Mm.
Mengi ya mazao niliyoyataja hapo awali masoko yake ni ya nje, ni mazuri sana mno.
Mm. Ya nje ya. Mm.
Yaani kwa mfano mtu anayelima si sasa unaweza kusema ukataze watu kulima nyanya, hapana, kwa sababu tunazihitaji.
Hapana.
Mm.
Lakini hao watu wangepeleka hizo effort zao kwenye korosho, kwenye ufuta, nadhani ingekuwa ni story tofauti kabisa.
Mm.
Kwa hiyo unachagua zao gani linakuletea shida ni hiyo. Lakini kwenye hizo mboga mboga ndo kuna changamoto kubwa ya masoko na ni management tu.
Mm.
Kwa mfano watu wanazalisha nyanya alongside Ruaha yote ile wanazalisha nyanya
Mm. Mm. Ilula yote ile.
Yeah.
Ilula yote kote kule Ruaha
Mm.
Mm.
Mbuyuni kumejaa, ni kama Ruaha yote ile pembezoni wanalima
Mm.
Mm.
nyanya na vitunguu, vinazalishwa kwa wingi, tunavihitaji, lakini masoko yake yako very very flexible, very flexible, alafu hayana regulator, kwa maana ya umeongea vitu vizuri, kwa maana ya digital, bado hatuna digital platform zinazoweza ku control ndizi, matunda, manyanya, manini sokoni.
Mm.
Kwa sokoni ni very traditional, yani ni kuko kienyeji sana. Kwa hiyo ni kulengalenga, kuna wale madalali, kwa sababu masoko ni yale yale, yaani ukileta lazima utapeleka Buguruni, Temeke, Mbagala, hapa Tandale,
Mm. Yeah.
Mm.
ni yale yale tunayajua. Mahakama ya ndizi pale, wale watu ukienda hata Kariakoo, ukienda kwa wale watu ni maprofessional kwa eneo lao hilo, kukaba watu kwa bei. Wale ndo wanaharibu. Kwa hiyo sio kwamba wanaharibu, ndo wanapatia kipato chao.
Okay.
Kwa hiyo hiyo kauli moja ya bora nusu hasara kuliko hasara kamili ilitokana na hao watu.
Mm. Kuliko hasara. Mm. Mm.
Unakuja umejaza tenga, I mean, let's say fuso, umejaza nyanya pale. Umekuja unataka utrade umetoka chuo labda. Kwa hiyo unaenda kisomi kwamba mimi nita control kuanzia uzalishaji mpaka namuuzia mteja.
Mpaka uuzaji. Mm.
Kwa hiyo unaenda pale Tandale au umefika let's say
Shimoni kule Kariakoo.
Mm.
Mm.
unataka mwenyewe sasa usimamie mwanzo mwisho. Lakini cha ajabu sasa wanunuzi hawawezi kuja kwako.
Mm.
Hiyo sijajua ni shida ni inakuwaga ni nini, lakini huwezi ukapata mteja.
Wanaenda kwa dalali.
Mteja anaenda kwa dalali.
Mm.
I don't know why, sijajua. Hata kama utasema mimi napunguza bei au vipi, lakini ni vigumu sana wewe direct kupata mteja.
Mm. Mm. Wanakuwa wana trust.
Lazima apitie kwa dalali. Sasa shida ndio inakuja kwa dalali kukumanage wewe sasa.
Mm.
Mm.
Kwa dalali anataka pesa nyingi. Kwa atakwambia bwana, hamna mteja.
Mm.
Baada ya muda, kumbuka lile zao linaharibika.
Inaharibika.
Mm.
Baada ya muda ndio utasikia bora upate nusu hasara mzee kuliko hasara kamili.
Mm.
Kwa pale watu wanachoma.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
matikiti, nyanya, vitunguu, nini, yani hayo mazao ya ni very tricky kuya nini.
Mm.
Bahati mbaya sana hatujapata digital platform nzuri ya kuweza kufanya hiyo biashara. Kwa watu ambao wanapata pesa ni wale wanapeleka kwenye straight kwenye mahoteli makubwa sana yanayonunua kwa wingi hivyo vitu,
Mm.
Mm.
kwenye supermarkets kubwa ambazo kidogo ulipaji wake nao sio leo na na uhitaji
Mm. Unapeleka unasubiri.
Mm.
wao sio mkubwa kiivo, umeona eh?
Yeah.
Kuna vijana nimeona wanafanya vizuri kwa maana ya wao wana magari yao refrigerated, wanatembeza ndizi. Nadhani mnaona
Yeah.
Yeah.
magari sijajua sasa how do they make profit, kwa sababu kuna asilimia ndogo sana ya faida kwenye hiyo biashara. Kwa kama utakuwa unazunguka kwenye magenge kuwapelekea watu ni vigumu, kwa sababu kuna siku hata mimi nimewahi kujaribu, nilikuwa nauza viazi vile vya chips,
Mm. Mm.
Mm.
niliona kuna fursa kwa sababu margin zake ni kubwa kubwa kidogo, so nikaona Kule madalali sokoni wanazingua.
Mm. Wanasumbua.
Kwa hiyo cha msingi hapa ni kwenda kuwa distribute kule kwenye vibanda vya chips.
Mm.
Sasa wale wana changamoto moja, wanadai kwamba ukituletea sisi tunakuwa tujui bei iliyoko sokoni, kwa sababu bei zake si
Ah.
Zina fluctuate.
zina fluctuate. Kwa hiyo utatuuzia at a constant price.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa unatuibia,
Mm.
Mm. Wanaogopa kupigwa.
wanaogopa kupigwa. Lakini changamoto nyingi hiyo ni moja. Kwa wateja watakuwepo leo, kesho hawapo.
Ah.
Mm.
Vile vile watahitaji wauzie on credit, kwa maana ya uje kuchukua
Bada.
Wakopesha.
pesa baadaye, wape mzigo malikauli, baadaye uje kuchukua.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndo changamoto nyingine ambayo wengi tulishindwa, kwa maana ya
Da.
Mm.
kwamba vijana wengi sio waaminifu sana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unakuta wanamwachia mzigo, chips kauza zote, gunia lako limeisha, na hela anakwambia kesho, kesho kutwa, na uipati, ndo inatokea.
Na hela huipati bado kwa wakati.
Kwa hiyo changamoto kwenye mazao ya hii design hiyo bado ni kubwa, na solution yake ni kwenda kidigitali.
See? Mm. Yeah. Mm.
Lakini wanunuzi wakiamua kwenda kidigitali ndo waamuzi wakubwa.
Mm.
Mm.
Kwenye hii kidogo wanunuzi wana sauti, lakini sasa shida ni kwamba hawa wanunuzi wanapenda sana madalali.
Okay.
Ndo changamoto iliyopo kubwa sana.
Mm. Mwang'onda, hebu tumalizie na maana kidogo muda wetu sio rafiki sana.
Mm.
Naam.
Twende kwenye mtazamo wa jumla kwamba pengine ni ushauri upi sasa ambao tuelekeze katika mgodi, tunasema kama gold mine sasa ya muda mrefu kwa biashara ya uwekezaji hapa nchini kwenye ishu ya mazao, kwamba ni mgodi upi ambao utakuwa endelevu, kwamba hata mkulima ambaye anafanya hatakuwa na mashaka na hofu ya kuendelea muda mrefu, au yule ambaye anatamani kuingia kwenye kilimo au kwenye chain yote ya mazao, kwamba asiyumbeyumbe na pengine abaki kwenye mstari, kwamba ni kipi ambacho unakiona kwamba hiki tukikishikilia vizuri hata dunia iyumbe vipi mzigo hautakuangusha.
Naam.
Tumalize na hilo.
Naam. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba katika hali ya uzalishaji Tanzania tuna eneo ambalo hatuhitaji nguvu kubwa kwa maana ya teknolojia, uwezo wetu. Kama tungesema tunaenda kwenye viwanda vya kutengeneza simu na vitu vingine, hivyo vitu ni vikubwa sana na watu wachache sana wangeingia huko.
Mm. Mm.
Lakini eneo ambalo linatakiwa liendelezwe sana ni kilimo, na kiukweli tumeona, tumeshuhudia Mheshimiwa Bashe amefanya vizuri sana kwenye eneo la kilimo,
Yeah, kabisa kabisa.
Mm.
ameitendea haki wizara, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu, nadhani kama atabakishwa hapo tunaweza tukafika mbali zaidi, kwa sababu tumeona nia thabiti
Mm.
Mm.
ya Mheshimiwa Rais. Pili, tumeona utendaji wa Mheshimiwa Bashe kwenye eneo hili, kama nilivyoeleza pale awali, mambo mengi ambayo hatujaona kwa awamu nyingi zilizopita za marais yamefanyika kwa ukubwa sana awamu hii.
Mm.
Moja kubwa sana la umwagiliaji. Eneo hilo mimi naona tumefanya vizuri, na kwa sababu ni endelevu zinaendelea, nadhani tuendelee kulifanya vizuri sana.
Mm.
Na nimetaja mazao mawili ambayo tumejitekenya kidogo tu, lakini tumeonekana tuko wakubwa sana. Kwa mfano kwenye tumbaku tulikuwa hatupo kabisa kwenye ramani.
Mm.
Sasa hizi sisi ni wa pili kwa uzalishaji mkubwa kabisa wa mazao. Tumeenda kwenye mahindi, tumejitikisa kidogo kutoa ruzuku kwenye mbolea na mbegu. Umeona tumekuwa wa pili tena sisi kwa uzalishaji mkubwa
Kwa Afrika
kwa Afrika. Ukienda kwenye katani, sisi ni wa pili kutoka Brazil duniani sasa.
na ilikuwa imedorora.
Yes.
Mm.
Hata kwenye mbaazi sisi ni wa pili duniani kwenye
Mm.
Mm.
mbaazi. Kwa hizi namba nazitaja jamani ni kubwa, ni zinatokea zile big news Tanzania, lakini
Yeah.
Mm.
nasema kwa sababu tunajidogosha dogosha sana, tunaonekana tufanye kitu, lakini kuna vitu vikubwa vinafanyika.
Mm.
Na nimetaja haya mazao, wakulima haya mazao sio kama wale wazungu ma settlers wa Zimbabwe, South Africa.
Mm.
Wakulima ni mimi na wewe, wadogo wadogo tu. Kwa mfano kama mbaazi ninazozitaja hizi, duniani sisi tunaongoza kwenye mambaazi. Unaweza ukaangalia wanaolima pale Lindi na Mtwara ni watu wa kawaida tu. Hakuna kwamba eti kuna mtu ana shamba kubwa sana settler anafanya hiyo shughuli, ni sisi sisi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuelewa hilo eneo linaokoa watu wengi sana kiuchumi, eneo la ukulima. Na tukifanya vizuri kidogo sana, umeona tunaweza kufanya, tunatikisa dunia, tunatikisa Afrika.
Mm.
Yaani Afrika inatutegemea saizi kuwalisha. Kwa hiyo uwekezaji wa kimiundombinu unaofanyika na serikali kwa sasa, ununuzi wa vile, yale magari ya kuchimba visima kwa ajili ya umwagiliaji, kuongeza maeneo ya umwagiliaji, Kuongeza matrekta, nimeona kuna ahadi ya Mheshimiwa Rais anasema atanunua matrekta milioni 10, something like that, 10,000, I don't know, something like that.
Mm. Mm. 10,000 kabisa.
Yeah, vitu vizuri sana hivyo, kwa sababu una mechanize, una modernize kilimo, kwa maana kinakuwa cha kisasa zaidi.
Mm.
Ukifanya hivyo na eneo letu, kwa sababu ni kubwa la uzalishaji, tutafanya vizuri sana kwenye kilimo. Nitakupa zao moja ambalo China ni marafiki zetu, wanalihitaji sana, ambalo sisi tunazalisha kidogo mno.
Mm.
Soybeans.
Soybeans, yeah.
Soybeans China, Marekani tu inawauzia China soybeans za takriban bilioni dola bilioni zinakaribia 35, zinakaribia 40. Yaani China akisema mimi sitaki soybean kutoka Marekani, Marekani wakulima wanaandamana kabisa kwa sababu Marekani haina uwezo wa kuconsume hizo soybeans zote.
Marekani.
Kwa China ni soko kubwa sana, lakini China wanasumbuana na Marekani kama mnavyojua. Kwa hiyo sisi tuna eneo ambalo linafaa kwa kilimo cha soya, nalo ni Songea Ruvuma. Kwa hiyo uzalishaji wetu bado ni mdogo, tunauza sana lakini ni mdogo sana.
Mm.
Kiasi cha kwamba kwa mfano kuna mtu hapa anazalisha mafuta ya soya, lakini yule mtu ananuaga soya ya Tanzania nzima na haimtoshi, inabidi aende nje.
Mm.
Kwa hiyo ndo tunawasihi vijana kwamba masoko yapo. Kwa mfano sisi tunapata contract hapa FAO, WFP, haya mashirika sijui kwamba wanajua
Mm.
Yeah.
vijana, kuna FAO, mashirika ya UN ambayo yananunua chakula kwa ajili ya wakimbizi na kusave watu ambao wako underprivileged.
Mm.
Wananunua matani kwa matani ya mazao, iwe mchele iwe mahindi. Kwa hiyo masoko hayo yapo. Hapa kuna breweries, sitazitaja, lakini zipo breweries mbili kubwa tunazozijua.
Mm.
Zinatema, zinahitaji sorghum. Sorghum ni mtama kwa wingi sana.
Mm.
Na Tanzania unalimwa kidogo, lakini hautoshelezi.
Mm. Mm.
Kuna shahiri. Shahiri si mnaijua shahiri, eh?
Shairi ya. Mm.
Mm.
Lakini shahiri hapa Tanzania ni mtihani. Kuna mtu analima kule Ruvuma. Yeye anavyolima anaenda anafanya kama contract farming. Kwa prices zinakuwa agreed before. Yaani bei zinakubaliana kabla. Kwa hiyo issue inakuwa hivyo. Masoko yako ready, ni sisi kwenda kuya grab na kufanya vizuri tu.
Okay. Yeah, grab, yeah.
Naam.
Mm.
Asante sana Gabriel kwa muda wako.
Kushukuru sana.
Tumejifunza mengi sana, tumepata kuelewa vitu vingi, tumepata kujua katika kalenda yetu ya mazao ni mazao gani ambayo yanafanya vizuri, ni yapi yanahitajika, na umewapa pia fursa vijana ya kuweza kujitambua, kujua nini ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kujitengenezea uchumi ulio bora.
Mm. Mm. Mm.
Na ninakushukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Clouds hivi sasa ni wakati wa kwenda break fupi, alafu baada ya hapo utarudi na James Tupatupa katika bench la ufundi baada ya kuweza kumsikiliza mchumi Gabriel Mwang'onda ambaye tumekuwa naye tangu mapema tu hapa kuzungumzia mambo mengi, lakini basi wakati mwingine tafadhali jumuika nasi tuweze kuzungumza zaidi.
Asante sana.
Kama kawaida, huyu ndugu yetu karibu mwanafamilia.
Asante. Haya.